Hivi vifaa tunavyosaidia baadaye tunaweza tukatoa hapa rais, tunaweza tukatoa hapa mawaziri, tunaweza tukatoa hapa wanasheria. Kwa hiyo ni jambo hili ambalo linafanyika hapa leo ni jambo kubwa sana la kimaendeleo. Mimi nipende kuwapongeza wadau wote wanaoendelea kusaidia shule hii hasa katika sekta hii ya elimu, maana ndio sekta ambayo ni kiinua mgongo wa taifa. Lakini pia nitoe rai kwa taasisi nyingine za serikali ambazo zinapata faida ya biashara zao kutenga fedha kwa ajili ya kusaidia hii sekta muhimu, sekta hii ya elimu, ikiwezekana pia na sekta ya afya, maana sekta ya afya pia ni uhai na ustahimili wa taifa letu. Kwa hiyo nipende kuasa hata sekta zingine ziige mfano kwa benki hii ya DTB kwa haya wanayoyafanya, maana sio tu kwa Chihoni hapa ndugu mkuu wa shule, lakini pia maeneo mengine nchi hii kulingana na taarifa yake ametuambia wanafanya kwa maeneo mbalimbali, lakini kati ya maeneo ambao wamegusa pamoja na hii jimbo letu la Dodoma mjini, kata yetu ya Nala na shule yetu ya msingi Chihoni.
Na miongoni mwa vitu ambavyo tumeshachangia mpaka sasa ni katika ujenzi wa madarasa, katika kumalizia madarasa, upauzi wa madarasa, tunatoa vifaa vya ujenzi, simenti, mabati, tunajenga vyoo, pia tumejenga ofisi za walimu kwa baadhi ya shule, tunatoa vifaa kama kompyuta kwenye mashule mbalimbali. Tukija kwenye maeneo ya hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya, tumekuwa tukitoa magodoro, mashuka, vitanda na vifaa tiba mbalimbali. Hiyo yote ni katika jitihada ya kuunga mkono serikali yetu kufikia azma au malengo ya kumletea mwananchi wake maendeleo.
Kwa majina naitwa Paulina Wilele Matei, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Chihoni. Nimefurahi maana ametupunguzia changamoto, maana wanafunzi walio wengi walikuwa wanakaa chini. Taahidi utafaulu vizuri na ufaulu wetu utapanda kupita hapa.
Kwa majina naitwa Edward William Tubana, nasoma shule ya msingi Chihoni, darasa la 7. Nimefurahi kwa kutuletea madawati na imani tutayatunza na kuyathamini kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu.